Mungu. Maana hata Yesu ule mti alisema upaliliwe, upaliliwe, mwisho anasema ukatwe tu. Sioni kitu chochote hapa. Lakini mpaka Mungu akuambie basi. Asipokuambia wewe fuatilia tu. Wainjilisti mpo? Upo. Fuatilia tu. Kuna mtu mmoja ana historia moja, alifuatilia mtu aliyerudi nyuma. Fuatilia, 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 fuatilia. Yule jamaa kwa sababu amefungwa minyororo, alikuwa na bonge la mbwa. Anasema haka kainjilisti kanajifanya kanalindwa na Mungu, ngoja nikaonyeshe. Alipogonga tu geti hivi, aliposema go go go, lile mbwa likaja likabana hapa kwenye geti. Jamaa alipomfungulia tu geti akakimbia huko ndani, akapokelewa na mbwa. Mbwa mkali, mbwa anayefugwa ndani ni mkali kupita. Acheni kufukuza mbwa huko vinavyotembea kuna makombo kombo huko, wala vile sio vikali, achana navyo. Mbwa aliyefungwa ndani, anayelishiwa ndani, labda usiku ndio anafunguliwa. Sasa akafunguliwa jamaa yule mwinjilisti aling'atwa. Aling'atwa ile jamaa kule ndani linashangilia lile lililorudi nyuma. Maana si limefungwa minyororo, lilikuwa lilokole, limerudi nyuma, linashangilia, ngoja kama atarudi tena hapa. Ng'atwa, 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 ng'atwa. Jamaa alipokwenda akauguza vidonda vikapona, akarudi tena. Lazima nimerudi tena. Bwana, lazima uje kwa Mungu. Yule jamaa akashukiwa na Mungu, akawa amerudi kwa kanisani, akaendelea na utumishi vizuri. Ushuhuda wake ni kwamba mimi nilikuwa jeuri, nilifungulia mtumishi wa Mungu mbwa akaumwa, lakini leo ninatangaza habari za Yesu Kristo. Na sisi tusichoke kufuatilia watu waliorudi nyuma. Sema amen. Ikawa huo ndio ushuhuda. Halo. Kwa hiyo na wewe hata ukifunguliwa mbwa uking'atwa, rudi kwanza huko mpaka Mungu akwambie usiende. Sawa? Na akiokoka yule mtu akirudi, akisimama, ana ushuhuda. Na ushuhuda itakuwa ni wewe kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Hawa ndio, huyu mwinjilisti ni kama Musa. Hakulipa baya nini kwa ajili ya kuumwa na mbwa, hakulipa. Lakini wewe umesema shusha mapigo upige. Petro anasema tuambie tushushe moto, si ushushe mwenyewe. Anasema kama Elia alivyomwomba Mungu, Mungu kwani Mungu aliushusha hivi hivi? Alisema Mungu angamiza. Anafikiri Yesu naye amekuja kwa staili hiyo. Sema Yesu na sisi tupe. Hivi jamani, mnahubiri injili hiyo, alafu imekaa tu imeangalia tu haiokoki. Tupe ruhusa. Kaambiwaje? Hamjui roho zilizo nini zinazoendesha maisha yenu. Mimi ni mpole, mimi ni mnyenyekevu, silipi baya kwa baya. Sema amen. Lakini kuna mahali Yesu alikasirika. Alikasirika akasema maneno ambayo ni ya kibinadamu, maana alikuwa naye mwanadamu. Alisemaje kuhusu Herode? Maana Herode alikuwa anachafua huduma ya Yesu. Akasema kamwambieni yule mbweha. Herode alikuwa ni mfalme